Wote wanaume walio hapa Tseikuru, harambee! Hey. Kwanza niseme niko hapa na watu wengi kutoka Western, lakini sababu ya muda sitawaalika, ila tu nipeane salamu. Nimekuja na salamu za ndugu yangu Dr. Mukhisa Kituyi kutoka kule Bungoma, na Bungoma wamesema one term. Kitui mnasemaje? Salamu kutoka Kitale, ndugu yangu natembea na timu yetu huko, wamesema Kitale, wamesema one term. Kitale Trans Nzoia wamesema one term. Machakos mnasemaje? Nilete salamu za ndugu yangu Philip Kisia kutoka Vihiga County. Vihiga wamesema one term. Makueni mnasemaje? Hey, hii imeenda bwana. Riggy G, hii imeenda haki ya Mungu. Sasa kama Ukambani yote imesema ni one term, Western yote wamesema ni one term, Embu wamesema one term, Meru huyu Munya Linturi wametuambia ni one term, na Mrima mwenyewe ako anakuja hapa, kaunti 10 wanasema tayari tuna count kaunti 30 na zote ni one term. Si basi huyu jamaa mambo yake yamekwisha? Aende asiende jamani? Mumeamua Kasongo aende? Mumeamua Kasongo asonge? Bas, mimi nina machache ya kusema, na sababu vile mimi nimeona Kenya nzima. Kenya nzima imeamua William Ruto ni one. Hata Oscar Sudi rafiki yake, nimemsikia Oscar Sudi akisema haya mambo vile yanaenda, hawa watu inaonekana watatutoa na huenda wakatufunga. Yaani tayari wenyewe wamejua wameiba kuiba, wamefanya ufisadi kupita kiasi, na wanajua ya kwamba serikali ijayo iliyo hapa Tseikuru ikiingia, wao wako tayari wenyewe kwenda jela. Leo nataka niwaambie hivi wenzetu wa broad based, yes, mnaweza iba pesa, yes, mnaweza iba mashamba, that is recoverable. Lakini vile Bishop amesema hapa Tseikuru siku ya leo, msidhubutu kuiba kura ya Wakenya. Riggy G ametoa onyo juzi, na mimi nasikia wengine wanaanza kutoa vitisho kwa Riggy G, eti wanataka ati kufika Jumamosi awe arrested, awekwe ndani. Mimi leo nataka niwaambie wenzetu wa broad based government, sababu kuna wengine pale kama Oscar Sudi hawaelewi Kiingereza sana. Si mnajua Wamalwa anaelewa Kiingereza? Let me teach you some English, Bwana Oscar Sudi. There is something in English called paraphrasing. When you paraphrase, you don't own the words. You are quoting someone else. Bwana Riggy G, our second deputy president, paraphrased someone called Kriegler. Kriegler alisema hivi ya kwamba if Kenya does not address the electoral concerns that have arisen from the electoral chaos, then come the next general election, that election will make 208 January chaos look like a Christmas party. That is what judge kutoka mzungu kutoka Afrika Kusini alisema. Na Riggy G amequote huyo mzungu. So he only paraphrased. And today from Tseikuru, from what our bishops have said today, we want to tell William Ruto, if you dare interfere with IEBC, if you dare steal this election, basi ile warning ya Kriegler sio ya Gachagua, that thing can actually haunt Kenya again. Don't take us down that road again. Sababu Wewe ukifanya Kenya iende down that road, tupoteze maisha. Mali we can recover, mashamba mnaiba we can recover, and we have a